Tafadhali. Please. Naomba usiamini kwa kile ulichokiona. Nisikilize hata kidogo.
Siwezi nikakuamini tena kwa kile nilichokiona. Dhahiri shahiri kwa macho yangu.
Lisa.
Nisogelee Mayongs. Jambazi ni baba. Mlevi kupindukia ni baba.
Ila mwanamke anayejitambua ni yule anayetafuta bora kwa ajili ya familia yake.
Utakuwa umekosea nyumba au mtaa.
Na uhakika na nyumba hii. Naomba huduma.
Ah, sijaiona ya leo mpya. Afe punda mzigo ubaki.
Umelipia bila kondom. Na ukitaka bila kondom, ni lazima uongeze hela.
Bila kondom hauhofii maradhi na mimba zisizotarajiwa?
Babwe, maradhi na mimba, hiyo ni juu yako wewe.
Sawa. Naitwa Dr. Mayongs.
Dokta? Dokta gani? Au Dokta Shika 900 napendeza? Bwanae, mi hapa nipo kazini. Fanya kilichokuleta.
Naomba urafiki na wewe. Lengo langu kubwa nahitaji kujua kwa nini umeamua kuifanya hii biashara. Na hichi ni kiasi ambacho utatumia kukinielezea na ungekitumia wakati wanaume wengine wanakuchezea. Ila mimi utakitumia kunielezea kwa nini umeamua kuifanya hii biashara.
Hela ni nini? Leo hii kila siku nazalaulika. Nazalilishwa mwili wangu kisa pesa. Siifanyi kazi kwa kupenda.
Naifanya kwa sababu nimekosa imani na wanaume. Nilifanya kama chombo cha starehe. Nilipobeba mimba, nilitukanwa, nilipigwa, niliachwa chumbani peke yangu nimelala. Nilipojifungua mtoto, mwanaume alinikimbia. Ndugu, jamaa na marafiki wote walinitenga. Nilikata tamaa ya maisha zaidi. Niliona bora nimpe, anipe, asepe.
Muda wangu wa kazi umekwisha kuisha. Naomba uketi pale kwenye kiti kisha utapata huduma.
Wewe ni nani? Muuza nyama buchani?
Ni bora kungekuwa kuna vitambulisho husika kati ya wauza nyama mabuchani na madaktari.
Unawezaje kutoa huduma ya afya wakati wewe si daktari?
Nawezaje kutoa huduma hali ya kuwa sijui? Mimi ni daktari by profession.
Usicheze na serikali. Usicheze na mwili wa mtu. Kama wewe ni daktari, hebu onyesha vyeti vyako na usilete siasa.
Cheti? Mbona kuna watumishi hewa? Mwamini mtu kwa utendaji wake wa kazi na usimwamini mtu kwa cheti chake. Wapo mavyuoni, mashuleni, watu wanafaulisha hali ya kuwa ni mabogazi, ila kwa kuwa wanatoka kimapenzi na walimu wanaamua kufaulishwa, na wengine wanaamua kufaulishwa kwa sababu ni marafiki na walimu. Usimwamini mtu kupitia cheti chake, mwamini mtu kwa utendaji wake wa kazi. Watoto ni taifa la kesho, wanahitaji msaada zaidi. Serikali imekuamini kuja kutoa huduma, usikubali mpaka mtu afie mapokezi. Fanya kazi kwa moyo, huo ndo udaktari. Usiache kutoa huduma kisa tu muda wako umekwisha. Usicheze na mwili wa mtu, hauna spare. Fanya kazi kwa moyo.
Kahaba huyo, kicheche. We kicheche tu unajifahamu mstaarabu, mstaarabu utakuwa wewe. We kahaba tu.
Kwa nini unamsumbua? Hujui kama hawa ndio mama zetu?
Mama zetu hawa hawana aibu, wanavaa ovyo na bado wanafanya biashara ambazo jamii nzima haipendi.
Unafaidika nini ukimfuata mbele za watu na kumwaibisha? Au lini umemfuata kiustaarabu na kumweleza kazi anayoifanya si nzuri? Huenda anaweza kuwa na jambo akakueleza, mkasaidiana kimawazo.
Usiniangalie mimi wewe, wanawake wanatuaibisha sana na kuzalisha dunia.
Sio wanawake wote. Na kwa nini wewe kwa wanawake tu? Mungu wakati anaumba alimuumba Adam na Hawa. Hawa kama mwanamke na Adam kama mwanaume. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwaonesha wanadamu kuwa kuna mwanamke na mwanaume. Lakini wanaume wengi leo mmepotea, mmekuwa watumiaji wa madawa, mmejichora matatu na kuumwa kansa, na muda mwingine mmekuwa walevi wa kupindukia.
Hii inawaonesha wazi wanawake hawana thamani, na bado mmebadilisha mpaka jinsia. Kuna wanaume kama wanawake, mmebadilisha mpaka jinsia. Hii inaonesha wazi mnawakosea ustaarabu wanawake. Inaonekana kweli mnawatendea haki au mnawakosea haki? Mnawapa haki zao za msingi kweli?
Mimi nikajua unaongea vitu vya msingi. Shangingi wewe, mkoti kama muuza nyama. Wewe si shangingi tu.
Sana.
Asante kwa msaada wako.
Niliamini kweli ni daktari baada ya kumtibia mtoto wa kakaangu.
Wapo wengi ambao hawajaniamini na kunipa nafasi. Amwe Dr. Mayongs. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Aha, hivi UTI ni ugonjwa wa zinaa?
Hapana. Kirefu chake ni urinary tract infection. Kwa kifupi ni UTI. Maana yake ni mkojo mchafu. Bakteria wa E. coli makazi yao ni sehemu ya njia ya haja kubwa, na ni normal flora, hawana madhara yoyote. Huwa na madhara tu pale unapopita sehemu ya njia ya haja ndogo.
Aha, kumbe. Na 1 mara 3 au 2 mara 3 ina maana gani katika utumiaji wa dawa?
1 mara 3 siku ina masaa 24. Unachukua 3 unagawa kwa 24. Jibu lake ni
8.
Kila baada ya masaa 8 unatakiwa kumeza kidonge kimoja, asubuhi, mchana na usiku. Mmezoea hivyo. Na 2 kutwa mara 2, siku ina masaa 24. Unachukua 2 unagawa kwa 24. Jibu lake ni
12.
Kila baada ya masaa 12 unameza vidonge viwili asubuhi na jioni. Mmezoea hivyo.
Nashukuru sana. Natamani kuwa daktari.
Ndoto ya kweli haiji kwa maneno, huja kwa juhudi binafsi na malengo. Ukizingatia hilo, utafanikisha.
Aliniomba kwa wazazi wangu nije kusaidia kazi za ndani na kuniahidi atanilipa, ila nilipofika huku sikuwa na msaada wowote wala ndugu yoyote ambayo kunisaidia. Ila nilipojaribu kukataa nililazimishwa kupigwa na kubakwa. Na muda mwingine sikupewa chakula, sikuwa na uwezo wa kukimbia, nilifungiwa ndani.
Nitakusimamia mwanzo hadi mwisho wa semester. Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Sikutegemea kwa ubaya wote nilokufanyia kama ungemsaidia mwanangu.
Lipo wema kwa mabaya. Nilimsaidia kama mdogo wangu, lakini nilisoma kwa tabu sana toka shule ya msingi. Nilikuwa tegemeo katika familia yangu. Principal, kwa nini unifelishe kisa mapenzi? Angalia ninavyoteseka leo hii. Angalia wanachuo wenzangu wameshaajiriwa na serikali na sekta binafsi.
Kiukweli najuta. Najuta sana. Wapo maprincipal wengi kama mimi ambao wanafelisha wanafunzi kwa sababu zao binafsi. Na hii yote ni kwa sababu ya kupewa mamlaka ya University Examination UE au Cat 1 na Cat 2. Unaweza kumsap mwanafunzi au kumdisco kwa sababu zisizokuwa na msingi. Yaani kisa tu mapenzi.
Naomba unisamehe kaka yangu.
Mayongs.
Lisa.
Mayongs, naomba unisamehe mpenzi wangu. Sikujua dhamira yako na niliumia sana kuona unatoka katika vyumba vya makahaba. Sikujua lengo lako Mayongs.
Nilikuomba unisikilize na wala hukutaka kunisikiliza. Ukaona bora unikomoe kuondoka na Musa. Si kila mwanamke ni mke. Kama ni wanawake wapo wengi wazuri, ila mwanaume anataka mwanamke ambaye atakuwa mama bora katika familia yake.
Mayongs, naomba unisamehe.
Subiria kwa muda mrefu, nikajua hautarejea katika maisha.